Guys, sorry for not posting for 1-2 days. So today we are going to take our woofer kwa fundi, and we are also going to buy chemical for my hair.
Fundi. Yes.
I decided that I'll just put on a wig on my birthday. And we're going to buy gel. Nini ingine? Buy lunch also cause nataka kufua and I need strength.
Na bado sukari iliisha na bado sabuni iliisha.
Na tuongeze unga ya ugali moja na ya chapo moja.
Unga ugali. Alafu wenye nauliza kitanda yetu iko wapi? Vitu zetu ziko huko Kamulu kwa tunaishi. But tuli break up things, mimi nikachukua zangu si dem hivyo.
Yeah. Nikamwambia acha hizo zingine huko usijaribu kuchukua.
So kitanda iko hapa by the but hizo zingine ziko huko ndo tutakutafuta do.
Yeah.
Pia sufuria ziko huko, nguo tutakutafuta do transport.
Fair ni 4K. Kama kuna mtu hapa anataka kutusaidia, tashukuru.
Tukomboe ka pick up. Si ndio tuende. So guys, but in time tuta get back where tulikuwa. So guys, come with us.
Na turudi vizuri. Anyway, come with us.
Msishinde iPhone, mbona kamera iko hivi? iPhone tunaenda kubuy nini kichwa. Kichwa ilichomeka.
Kichwa ilichomeka, so iPhone haijakuwa na moto for a long time now.
Kwa hivyo hapo mbele kamera itakuwa clean. Come with us. Guys, ndole side mama nataka kuendea ufa. This camera is bad guys, but kidogo tu vlog lazima utaisha na iPhone. Naenda kubuy ni kichwa ya iPhone tu sahi to charge. So ndio girl ni kama amechoka, ni kama amejam, but shida yake. Tuje kwanza kule tuchipo. Amelia sana, sina baba. Shafika kwa fundi. Ni hapo.
So guys, mimi nishapika, tushapika si wote. Mimi nishaanza kupika nyama hapo hivyo, nyama na kienyeji, si sukuma kienyeji. So my girl anapanguza nyumba, acheni uoneshe.
So guys, hapa sijui walikuwa wanapanguza keja, keja ikae safi, keja ikae clean. Hapa natulihamia juzi kwa kasingle ketu. Tumetulia hapo mwezi mmoja saa hii. Sasa tunaenda kutulia saa mwezi ya pili. Sababu kwa tumepika ugali na mboga na tuna enjoy dogo wadogo na nyama. Pia Jeje anasikia poa, kunasikia poa si wote venye inafaa. Hapa nilikuwa jaribu ku hype my girl at least acheke asikie poa. To live tu poa ki happy family. Jeje hapa alikuwa ananiuma mguu, alikuwa na ngori. Hapa Jeje sasa alikuwa na dance na Sidem, wanasikia fine. Pia alikuwa anadai kuwa ka dancer, ka young dancer, anakafundisha ma design mastingo deadly deadly. Alikuwa dance wimbo ya Rudra Cartel, Bracket Tag. Venye hatukuweza kuweka juu tusipatiwe copyright. Hapo anasikia fine. Lazima bado tu enjoy sengine unasikia fine, fupi maisha. Usikose kuenjoy jo. Kuenjoy siku zote, kusikia poa siku zote. So hapa Sidem alikuwa anapaka dye kwa kichwa, aliamua apake dye red, dye ya red. So hapa akaendea kem. Akaweka pia kem at least ikae poa. Birthday week 30th April. Birthday week, so lazima bado mambo ikuwe poa, mrembo rembo kidogo hapo hivyo, akae best, akae fine. So hapa ashapaka dye yake, na vile mtoa fine. So tukaenda nje akaoshe kem.
Sasa na maana nakwambia watu watasema nakumalizia choo.
Haina shida, kwani kuna
So hapo tumetoka nje, ashaosha nywele yake. Kemi yote ishatoka, tumepaka bado chemical yote ishatoka. So unaona venye imelala, but ilichomeka pia. Chemical bado choma nywele. So pia bado ilichomeka, but ikuchomeka sana. Unaona venye imetokea, dye na chemical imetokea fine. Yeah, ako ready sasa kwa birthday 30th April.
So guys, ndo tumefika kwa nyumba and we are so exhausted. Wa, tumechoka. These are the most of the things we've bought. Nishatumia kupika pancake. Already done my hair. Nitawaonyesha the look kesho, like nikisha style nini nini. And all I can say is make sure you like, subscribe and share, and may you all have a good day. We are posting another vlog in some few. So we're posting another vlog at A few hours from now. So asubuhi mkiamka, oh, mtapata vlog. Mkilala sahi mko na vlog. The only thing I can say, these are the last weeks of me being a teenager, so I'm sharing every single thing I do. Sitarudi tena kukuwa teenager. Mpaka nikufe nizaliwe tena ndo nitakuwa teenager. My God, hamuelewi how serious this is, hamuelewi. Anyways, let me welcome my 20s and let me say goodbye to my 19s this week. And every day I'll be posting a vlog, kila kitu, hata kama nitakuwa nalia, because I've been so emotional these days. I think niko karibu kunyesha. Anyways, all I can say is bye.